Karibu sana kupitia hapa Voice Kitaa TV, ni kufahamishe taarifa ambayo imeweza kunifikia kwa hivi sasa. Taarifa ambayo ameichapisha Yanga kupitia kwenye ukurasa wao rasmi kabisa wa mtandao wa Instagram ambao unafahamika kama YangaSc, na hii ni taarifa kuhusiana na Yanga kuamua kuweza kuandika andiko ambalo nitalisoma kama ambavyo wao wameandika Yanga kupitia kwenye ukurasa huo wa mtandao wa kijamii wa Instagram. Yanga wameandika, uongozi wa klabu ya Yanga umesikitishwa na kauli zisizo za kiungwana za ubaguzi zilizotolewa na kocha Luc Eymael na kusambaa katika mitandao ya kijamii pamoja na vyombo mbalimbali vya habari. Kutokana na kauli hizo zisizo za kiungwana na kimichezo, kiwanamichezo, uongozi wa klabu ya Yanga umeamua kumfuta kazi kocha Luc Eymael kuanzia leo tarehe 27 Julai 2020 na kuhakikisha anaondoka nchini haraka iwezekanavyo. Uongozi unawaomba radhi viongozi wa nchi, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, wanachama, wapenzi na mashabiki wa Yanga pamoja na wananchi kwa ujumla kutokana na kauli za kuudhi na kudhalilisha zilizotolewa na kocha Luc Eymael. Klabu ya Yanga inathamini na kuamini katika misingi ya nidhamu na utu na inapingana na aina yoyote ya ubaguzi. Imetolewa na wakili Simon Patrick, kaimu katibu mkuu Yanga, tarehe 27 ya mwezi wa 7 2020. Rasmi Yanga wametangaza kuweza kumfuta kazi ama kuweza kumfukuza kazi aliyekuwa kocha wao Luc Eymael, na hii ni kufuatia baadhi ya kauli ambazo zimetajwa ni kauli za kibaguzi ama kauli ambazo si za kiwanamichezo ambazo aliweza kuweza kuzitoa kocha huyo, na alinukuliwa na baadhi ya vyombo mbalimbali vya habari, na taarifa hizo zikaendelea kuweza kusambaa kupitia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Miongoni mwa kauli ambazo zilitolewa na kocha huyo ama alinukuliwa kocha Luc Eymael akizungumza, aliweka wazi na kusema kwamba mashabiki wa Yanga ni wajinga, na huku akisema kuwa viongozi wa klabu hiyo ni Waswahili wameshindwa kuweza kumtimizia matakwa yake ya kimkataba. Na kocha huyo akasema kwamba amechoka kukaa Tanzania, hana DStv, hana gari, Yanga walimpangishia nyumba mbaya. Amedai pia bora tu wamwache aondoke zake, na kwa mwenendo huo anasema kwamba Yanga haiwezi kushinda chochote. Lakini pia alishangaza mashabiki wa Yanga bila kutokujua mambo ya mpira, na ameweka wazi kwamba kuto kuendelea kufanya kazi na Yanga. Hivyo ndivyo ambavyo alizungumza ama alinukuliwa Luc Eymael siku ya jana. Na leo taarifa rasmi ambayo imetolewa ndiyo hiyo. Yanga wametangaza kuweza kumfukuza kazi. Sasa kabla yeye hajaondoka, wao wamemfukuza na kumfutilia mbali kocha Luc Eymael. Taarifa mbalimbali zitaendelea kuweza kukufikia kupitia hapo Voice Kitaa TV. Kwa kwanza wewe kuweza kusubscribe, na baada ya hapo mkaribishe rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu. Mimi ni Johnny Martin Chimbwi, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Unaweza kunifollow kwenye Twitter pamoja na Instagram, natumia jina hilo la mwisho Real Boy Ever.
Wape salamu.